Aya inayomzungumzia mtu wa tatu, abasa watawalla an jaahu al-ama. Sawa, alikunja uso wake na akampa mtu mgongo alipojiwa na mtu kipofu, na mpaka mwisho wa sura yote hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundishwa na Mwenyezi Mungu jinsi gani ambavyo anatakiwa awape nafasi watu wa aina hii wa makundi maalum katika kuwasikiliza, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ungeachana na hawa watu wengine ulikuwa ukizungumza nao,
Hata kama ni wengi, msikilize huyu mtu mmoja.
hata kama ni msikilize, hata kama ni vizito vigogo, wana nafasi zao, lakini Mwenyezi Mungu anamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na anatufundisha na sisi kwamba mtu hapimwi kwa cheo chake, utu wa mtu thamani yake haipimwi kwa mali anayomiliki, thamani yake haipimwi kwa nasaba aliyokuwa naye, mtoto wa fulani, mtoto wa mtu fulani, wanafahamika, mashuhuri. Thamani ya mwanadamu haipimwi kwa vitu hivyo. Thamani ya mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu ipo katika swala la uchamungu, ipo katika swala la maadili. Na hapa natoa ushahidi. Tunahadithiwa na Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu, huyu ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sahl ibn Sa'd, marra rajulu alaina wa nahnu julus inda nabii sallallahu alayhi wasallam. Siku moja akapita mtu hali ya kuwa sisi tumekaa mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala, madha taqulu fi hadha ar-rajul, akamwelekezea ima yeye Saad anayezungumzia au mtu mwingine kwamba hebu mwangalieni huyu mtu unasemaje. Ni mafundisho, Mtume anataka kuyatoa mafundisho, hata sisi haturuhusiwi kufanya hivyo kwa sababu itaingia katika swala la kumsema mtu mwingine la nini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kubadilisha ufahamu katika fikra za watu wa jamii. Mnasemaje kuhusiana na mtu huyu? Wewe unasemaje kuhusu mtu huyu anayepita pale? Yule mtu akasema, hadha min ashraf ahli almadina, huyu ni katika watu watukufu sana katika mji wa Madina. Hadha min ahsanuhum hasaban wa nasaban, huyu ni katika waliokuwa bora zaidi kwa nasaba yake na kutajwa kwake. Hadha min aktharuhum malan, huyu ndio tajiri katika matajiri wa mji wa Madina. Hadha hari idha khataba yukhtab, huyu akipeleka posa sehemu yoyote inakubaliwa bila kigugumizi. Wa in takallama yusma, na akizungumza huyu watu wote watamsikiliza, hakuna ambaye ataacha kumsikiliza. Wa in shafaa yushfa, na akimwombea mtu msamaha au jambo lolote linakubalika pale pale. Fasakata nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akanyamaza, hakujibu chochote. Lakini ghafla akapita mtu mwingine muda sio mrefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala lirajuli nafsihi, yule aliyomuuliza mwanzo akamuuliza mara ya pili tena, madha taqulu li hadha rajul, hebu mwangalie huyu anayepita sasa hivi, unasemaje kuhusiana na mtu huyo? Qala, yule mtu akasema, ya Rasulullah, hadha min fuqarai al-ansar, huyu ni katika mafukara wa mji wa Madina. Hadha la hasab wala nasab, huyu hana cheo, hana kabila zuri, wala hana nasaba yote, yani ni mtu tu yuko yuko. Hadha hariyu idha khataba ma yukhtab, huyu akipeleka posa sehemu yote ikubaliwi. Wa in takallama ma yusma, na hata akiamua kuzungumza mbele za watu hakuna atakayemsikiliza. Wa in shafaa ma yushfa, hata akiomba shafaa au akiomba msaada sehemu yote hawezi kupewa shafaa ya aina hiyo. Hapa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza. Faqala as-sadiq al-masduq, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha, akimkusudia yule maskini wa mwisho, khairun min mal'i al-ardi mithli hadha, huyu ambaye nyinyi wewe umemzungumza sasa hivi ni bora kuliko yule uliyomzungumza mwanzo. Hata yule uliyomzungumza mwanzo angekuwa ni watu wamejazwa ardhi mfano wake, huyu mmoja ni bora kuliko wale wote waliojazwa ardhi. Mtu mmoja tu ambaye kwa vipimo vya masahaba wakati ule walimuona kwamba maskini Madina, fakiri, hana nasaba nzuri, hana cheo, vile vile hana hata uoni, hata akizungumza hawezi kusikiliza. Atazungumza nini mtu maskini fukara? Atazungumza upuuzi tu.
Inakuwa hohehahe.
Atazungumza nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ni bora, aina ya mtu huyu angejazwa katika ardhi yote.
Na lau yule mliomsifia nyinyi ingekuwa ni watu ambao wamejazwa katika ardhi mbele ya mtu huyu, huyu ni bora kuliko wale wote wote ambao wana sifa kama ile. Sasa fikiria vipimo vimebadilika kwa ajili ya nini? Usimpime mtu kwa umaskini wake ukamwona ni maskini fukara, ukamwona hana cheo. Wewe kwa vigezo, kwa vipimo vyako vya kidunia ukamweka katika hadhi unayoitaka wewe. Mbele ya Mwenyezi Mungu ana nafasi kubwa sana mtu wa aina hii. Kwa hili ni fundisho kubwa ambalo tunalipata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijaribu kubadilisha mitazamo ya watu kuhusiana na vipimo ambavyo tunavipima sisi sasa hivi. Ndugu Abdul Karim, jamii tunayoishi nayo sasa hivi ina vipimo hivyo. Jamii tunayoishi nayo sasa hivi, mtu hapimwi kwa anachokimiliki katika maadili, anachokimiliki katika ubinadamu. Anapimwa kwa ufakiri na utajiri, anapimwa kwa cheo na udhalili, anapimwa kwa jina la familia na nasaba na familia isiyofahamika, ndio anapimwa. Na vyote vinavyozungumzwa hapa na huyu sahaba ndivyo vimekuwa vipimo vyetu katika jamii yetu ya leo. Leo ukiwa huna kipato, mathalan uko katika daraja la fakiri na maskini, huna rai wewe.
Naam. Yaani hata kama una elimu kubwa,
Unaweza kuwa umesoma vizuri sana, una uwezo wa ufahamu hali ya juu, lakini huwezi kusimama mbele za watu ukazungumza na watu wakasema amezungumza na wakakusikiliza. Sema nani anazungumza? Ah, yeye atatuambia nini yule hohehahe yule. Lakini mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemkunjulia riziki, inawezekana akawa hana fikra yoyote ya maana, lakini akizungumza watu watatoa macho, watakaa vizuri, wamsikilize, watacheka sehemu ambayo hata haichekeshi, watatikisha vichwa vya kuonyesha kwamba maneno mazuri, point hizo bwana, hakuna lolote, sio point wala nini, ni mtu anazungumza upuuzi mtupu, lakini kwa sababu ni tajiri, ana fedha, watu wanamsikiliza.
Wameelewa.
Ndio hali katika jamii yetu leo. Familia